Siri nzito.
Ndugu yangu, kwanza naomba unilie radhi kwa sababu hili tukio nahisi aliyofanya ni ndugu yangu. Kwa hiyo naomba nisamehe sana mimi. Nisamehe sana sana sana.
Usijali baba, hayo yote mimi nimeyamaliza. Na kuhusu hela mimi nimesamehe kwa sababu wewe ndio umenipokea.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunisamehe. Na nakuahidi tutakuwa bega kwa bega mimi na wewe.
Sawa, mimi sina shida.
Asante sana.
Sawa.
Nashukuru.
Osh, osh. Ah, mwanajini, mwanajini, mwanajini. Kandi mshedede, mshedede. Elimaiza, Elimaiza, Elimaiza. Najiuliza una ubinadamu gani wewe? Hata sijui kwangu umependa nini wewe? Wakati sina mbele, sina nyuma, takupa nini ushangai, ushangai? Mwenzako si ndondondo, si chururu, takupa nini ushangai, ushangai? Kwenu magari ya kifahari yamepaki wani, huku kwetu baskeli itakuwa.
Haya yote mmeyataka nyinyi. Wewe pamoja na bi mkubwa, pamoja na mzee pia. Siwasemei vibaya japokuwa amefariki. Samaki mkunja angali kuwa bado mbichi, akishakauka muwezi tena. Mamdogo nyinyi hao mmemlea vibaya huyu toka alivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi. Alafu mnakuja unakuja unalaumu. Unacholaumu ni nini?
Sasa hili jambo ni swala la kukaa tu na kushauriana kwamba tunafanyaje ili akae kwenye level.
Hapa swala la msingi ni kumweka, kumwambia ukweli. Hataki tumtimue ndani humo. Haina haja ya kukaa na mtu ambaye haeleweki. We papi. Vipi?
Hivi mwanangu, haya masuala yako unayoyafanya utakuja kuyaacha lini?
Unamaanisha nini bi mkubwa?
Sasa hizi bulaza,
Nzuri tu, vipi mwanangu?
namshukuru Mungu. Nilikuwa nauliza bulaza, eti hapa kwa Azizi Ali kuna uwanja mkubwa wa mpira wa mguu.
Eh, uwanja upo. Uwanja ukikatiza hapo kuna uwanja wa Sifa huo hapo.
Ehe, huo huo. Huo huo wa Sifa blaza, nilikuwa naulizia.
Ukikatiza hapo kichochoro hicho hapo kitokeza tu utauona uwanja.
Hivi Papi, hii tabia yako utaacha lini? Eh? Na umelisi kwa nani wewe mtoto?
Blaza ushaanza kuzingua. Haya maisha yangu nimeyachagua mimi mwenyewe. Kwa hiyo niache na maisha yangu.
Wewe sikiliza. Tambua unaongea na nani, sawa? Sio unalopoka lopoka tu. Nitakutia vitasa sasa hivi, umesikia? Papi, naomba unisikilize kwa makini. Hii tabia yako mimi nimeshaichoka. Na mamdogo pia kaichoka. Hatuwezi tukakaa na mtu mwizi katika nyumba yetu. Umeshindwa, tembea mbele. Sawa?
Sikiliza blaza. Nilishakwambia kabisa haya maisha yangu. Mimi sijawahi kufuatilia maisha yako. Fanya mambo yako blaza.
Oa we, usinikolomee. Mimi ndio nimeshakwambia. Hii kazi utaacha uache?
Siachi.
Bila shaka uwanja ni ule pale. Sasa sijui nianzie wapi sasa.
Shoga yangu, jana usafiri ulikuwa balaa. Nilifika kazini nikamkuta bosi wangu. Kachacha huyo, haelewi.
Kisa nini shoga yangu?
Sinichelewa, usafiri siku hizi shida. Machinga nao siku tunajazwa koo.
Papi nitakuumiza, umesikia?
Mimi siachi, ndio nishaamua.
Papi nitakutia wewe.
Hebu subirini, subirini kwanza.
Nimekwambia mimi siachi blaza.
Mimi sitaki ugomvi hapa.
Papi nitakuumiza.
Haya ndo maisha yangu nimeamua.
Tunaelekezana tu, sitaki ugomvi.
Sikiliza mdogo, huyu anizingui
Oho.
Subiri, subiri, subiri.
chochote huyu hapa.
Sitaki ugomvi. Tunaelekezana. Hapa nyumbani kwangu sitaki makelele ya ugomvi.
We kavu blaza.
Oa wewe sikiliza wewe, usinionyeshe kidole, umesikia?
Kinazi, hebu subiri kwanza Kinazi.
Mamdogo niache kwanza nimuonyeshe huyu mtoto huyu, huyu mdogo wangu tu hapo anataka kunizidi mimi nani? Wewe.
Mimi sitaki
Jiangalie. Jiangalie Papi.
Kinazi.
Na wewe jiangalie sana blaza.
Hi.
Nakutamani wewe.
Hi, hi.
Utaingia hapa na 18 zangu nakwambia.
Wewe nenda kapumzike kwanza.
Oya mamdogo, wewe ndo umezingua.
Mimi nilikuwa nakuelekeza hapa. Mdogo wako hali yake ndo kama hiyo. Jeuri sana mdogo wako.
Sasa ungeniacha mimi nimnyoshe huyu mtoto huyu, ningemweka sawa tu.
Hapana.
Ah, wewe mamdogo nao kavu tu kumbe.
Hawa watoto mwaka huu watanitoa roho.
Habari zenu madada.
Salama.
Samahani, nilikuwa naomba kuuliza.
Bila samani, uliza.
Eti huu ndio uwanja wa Sifa?
Uwanja wa Sifa ndo huu.
Nilikuwa nauliza gesi ya Hekima iko maeneo gani kwa hapa?
Gesi ya Hekima ilikuwa ile pale ni paa jekundu, lakini kwa sasa hivi ishavunjwa, ni nyumba ya mtu.
Mungu wangu. Nilikuwa nakuuliza kwa sababu kuna mzee mmoja ni maarufu sana kwa uchimbaji wa visima. Anaitwa Mzee Mutambo. Sijui anakaa maeneo gani kwa hapa.
Mzee huyo nilikuwa namfahamu ndio. Ila alikuwa anakaa nyuma hizo nyumba hizo. Sema ishafariki ni muda mrefu na familia yake yote waishaondoka.
Asante dada.
Haya sawa, karibu tena. Ila alikuwa anakaa nyuma hizo nyumba hizo. Sema ishafariki ni muda mrefu na familia yake yote waishaondoka.
Siri nzito.
Huyo baba yako ukimpata siri ya kifo cha mama yako atakwambia chote.
Mkubwa. Heshima yako bro.
Poa, vipi?
Fresh tu.
Unajipya gani?
Mbona kunja kunja sura blaza?
Tatizo mdogo wangu unazingua. Afu bi mkubwa kasha kusema sana mama mdogo. Umeona? Lakini wewe hutaki kumuelewa wala nini. Wewe unafikiri kwamba maisha haya mpaka lini?
Wewe mwenyewe unajua maisha yetu blaza.
Badilika basi.
Mimi sio kama napenda kufanya hivi vitu ila ndo vile tu.
Sawa basi punguza. Tatizo unazidisha sana.
Sasa sikia blaza, ngoja. Au chukua yote.
Au sio?
Ishi nayo ya chai au vipi?
Da, hapa fresh. Sema nini mdogo wangu? Mimi nakukubali ila punguza punguza bana.
Usijali blaza. Oya vipi?
Habari dada.
Vipi mwanangu, mbona legea legea? Lete tano basi.
Oya. Sister wangu hapo mdogo wangu, si unajua?
Ah, ndo huyu.
Ndio yule nilokuambia.
Ah, sawa sawa. Karibu dada.
Blaza, mshamba umemtoa wapi huyu?
Huyu rafiki yangu nipo naye hapa, si unajua tena. Kaja juzi juzi tu.
Ah.
Katoka Mtwara huko.
Kama kawaida. Fresh.
Karibu.
Mimi ndo naitwa Papi.
Ah, babi.
Mimi naitwa Papi Chulo. Ita Papi Chulo.
Papi Chula.
Unyama mwanangu.
Ah.
Oya blaza, mimi najikataa.
Poa.
Mwanangu, yaani hata sitambui. Hivi yule ni dada yako kweli?
Dadangu, baba mmoja mama mmoja.
Mbona lipo kama dume?
Ah, si unajua tena? Watoto wa tauni walipolelewa lelewa na mzee nini, si unajua? Ndio hivyo mwanangu.
Wow.
Basi poa.
Vipi mjomba?
Nakwaje?
Safi mzima.
Kama kawa.
Sasa sikia bulaza. Umeona aka? Aka kanguo kana kutosha kabisa.
Subiri. Zinanitosha hizi. Mbona kama kubwa? Ah, mbona kama kubwa hizi?
Mjomba, angalia vizuri bana. Ah.
Si unaona mimi kama nao tena nini?
Mjomba, hii ya juu.
Zinanitosha. Eh?
Ngoja.
Eh.
Hii mjomba ya juu hii unaona hii? Hii inakutosha kabisa baba.
Afu kweli. Afu unajua mpaka twende Karume kote. Kwa nini? Karume mbali.
Eh.
Utakuwa unapitisha pitisha, umesikia? Mimi usikonde. Unipitishe pitishe koti.
Sawa sawa na hii nayo.
Koti kama hii. Koti kama la nani?
Mjomba, yani iko tunavyoiona kwa niaba ya majoto yale, humu ndo nakuja natulia. Baridi likizidi tu hii hapo inakupa mjoto.
Koti zuri. Wewe unanipitisha pitisha, umesikia? Pitisha pitisha pa.
Sawa sawa.
Mimi nitachukua.
Lakini sasa hii hata shilingi 7,000 tu
Naona hamna watu hapa.
Sasa hizi
Salama. Tulie. Tutambulishane basi bwana mdogo.
niachie.
Ah.
Sijauza hata moja ndugu, zingine ziumu.
Asa 7,000 mimi sina. Wewe 7,000 pili sina. Pita siku nyingine mimi 7,000 nitakugea.
Basi sawa.
Ila sasa wewe unapita unakaa mitaa gani?
Mimi nakaa mitaa hapo nyuma kwa jamaa mmoja anaitwa Kinazi.
Kinazi.
Eh.
Ah, Kinazi yule anapenda kuvaa makapelo. Yeye muda wote na mwamvuli kichwani.
Ndo huyo huyo.
Tafikiri mvua zinanyesha kila siku.
Yaani huyo huyo.
Ah. Basi sawa, mimi hilo haina tabu. Kinazi huyu mimi namjua. Kinazi namjua vizuri.
Sasa pale kwa Kinazi ukifika, we niulizie tu, nitakuwekea hata nguo hii. Si unakuja leo au kesho?
Basi mimi nitakuja, wewe usijali. Nitakuja huko.
Basi sikia, chukua hata namba yangu basi.
Namba, ah, mimi simu sina.
Basi.
Simu sina, nitakuja huko. Simu sina sababu. Usiki. Nenda.
Wewe ni nani kijana?
nauliza nani wakati mimi humu kwetu?
Ah, sio kweli. Unaniongopea kijana. Wewe unaweza ukanidanganya mimi.
Mbona maneno mengi unanipisha nipite unipishe?
Wewe heshimu kazi za watu.
Msogea.
Kama ushazoea kuwachezea wazee wenu huko, hapa kwangu gusa unati.
Kuneka kwa ajili nani hapa? Wewe. Wae. Wewe.
Shida nini bwana mdogo? Shida nini?
Wewe usinichukulie hivyo unavyonichukulia. Si unanielewa? Wewe unifahamu vizuri nadhani, sawa?
Wewe.
Kama hujafunzwa na mamaye, mimi ndio ulimwengu utakufunza.
Hem, sogea nipite. Sogea nipite.
Pumbafu mmoja wewe. Wewe unasahau kazi za watu.
Mimi mpumbavu, mimi mpumbavu.
Mimi nimewekwa kwa majukumu yangu na najua mimi mwenyewe.
Hem, sogea nipite.
Sawa? Mpumbafu mmoja wewe.
Mimi si mpumbavu, nitakuonesha upumbavu wangu.
Wewe mpumbafu, hauwezi ukanifanya chochote wewe. Mpumbafu wewe, hutaki kuheshimu kazi za watu. Hata kutandika kweli wewe.
Mwalimu, mimi nimekuja, lengo langu kubwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Brother. Nimefika nyumbani hapa lakini nakutana na mpumbavu ananizuia kuingia ndani.
Watoto wa siku hizi hao wanajeuri sana.
Wewe mbwa ongea naye. Chika.
Pale nyumbani kwangu kuna mpwa wangu ambaye nimemtoa kijijini kwa lengo la kuja kuishi naye pale, lakini kutokana na changamoto za kielimu kule kijijini alifeli. Kwa hiyo nikaona asikae tupu, lazima nimuendeleze kwenye elimu,
Halo bosi. Ah, bosi samahani, samahani. Nilikuwa sijui kama ni kijana wako. Kwa sababu mimi nimeona amekuja sana ni amepapaa jua ni maneno yake simuelewi kabisa. Nisamee sana bosi. Yaani bwana mdogo, niko chini ya miguu yako.
Sijakutuma msogea.
Bwana mdogo. Subiri kwanza bwana mdogo.
Wewe nitakutia makofi hapa. Msogea.
Nilikuwa sijui bwana mdogo.
kwa sababu nimejua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo ninatumaini naweza nikasaidiwa. Lakini vile vile nikijaribu kutafakari, nikaona mbona yupo mwalimu wa chuo ambaye nafahamiana naye. Kwa hiyo ikanipa urahisi wa kuja wewe kukueleza ili uangalie namna gani unaweza kunisaidia. Kwa hiyo kwa kifupi, mpwa wangu nahitaji nimlete chuo.
Sawa, nimekuelewa. Nitampokea mwanao, ila vya kuzingatia, ufuate sheria za shule. Inabidi muandalie uniform, viatu, soksi na begi. Kuna vikao inabidi tuwajibike. Mtoto wako nimempokea, fanya hivyo nilivyokuambia, kwa sababu mtoto wako wewe ndo mtoto wangu mimi, na watoto wetu ndo taifa la kesho. Tunapoacha bila kuwaendeleza hakuna maana. Nimekuelewa mzazi.
Kwanza nashukuru sana na Mungu akubariki kwenye hilo. Umetumia nguvu moja ya ziada sana, kwa sababu kama angekuja mtu mwingine wa kawaida ambaye humfahamu, nadhani hilo kidogo lingekuwa gumu kwa upande wake. Lakini kwa sababu ni watu ambao tumeshibana, na ndio maana hata mimi imenipa nguvu kuja kwako kwa ajili ya kuja kukueleza jambo hili. Kiufupi nasema nashukuru sana kwa msaada wako.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito, oh, oh. Mm. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh. Siri nzito,